Msikilizaji anauliza Sheikh kwamba yeye ana hoteli katika maeneo ambayo wanakuja wageni na huenda pia wenyeji wanakuja na hoteli na ana nyumba ya kulala wageni, guest. Sasa ni vipi mwongozo wake au vipi anashauriwa na sheria aiendeshe hii hoteli hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Hoteli iko ndani mjini?
Iko mjini ambao wanakuja wageni, huo ni mji ambao wanaingia wageni na pia yawezekana wenyeji wakaja.
Alhamdulillah. Kwanza kama hoteli iko sehemu ambayo wanakuja kula wageni, hamna shida. Mgeni Muislamu somo kwake sio wajibu, na ambaye sio Muislamu iko khilaf baina ahli ilm, yani kauli rajih somo kwake sio wajibu. Kimimi nasema kila Muislamu na hoteli haheshimu nembo ya dini yake. Mbona watu wengine na dini nyingine ambayo sisi tunaamini kwa mujibu dini yetu hao wamepotea. Siku ya sikukuu yao duka yao au wanafungua, au kuna Hindus nani nani hawafungue duka yao hata kama iko biashara. Asi wengine anakwambia siku 3 mwezi mmoja nanunua vifaa kwa duka muhindi, nasema hao wanasui hao Bohora sio ni Bahanian sio Budi sio, wanasema wana siku 7 sio sikukuu wao hawafungui. Umeona? Sasa wewe siku 30 mheshimu Ramadhani. Kama utakufanya hoteli yako rekebisha hapo, unaweza kupiga rangi nini. Watu wengi wa Somali mimi najua wanafanya Yani kurekebisha, kupiga rangi kwa nini katika finishing katika hoteli yao Ramadhani, wanafunga, wanafanya kila kitu.
Rekebisha.
Au mtu asifungue asubuhi, jioni saa 10 baada ya asr afungue, wengine watanunua chakula take away, apate biashara. Au maghrib afungue, watanafuturu. Kama kifupi fatwa, kama wanakula watu wageni yuko barabarani Segera kule, habati damu, manake watu wanapita kule ni safi. Kama yuko mjini na una hakika hao area inapita ni watu wageni, habati dhambi. Lakini yeyote Muislamu lazima aheshimu mwezi mtukufu Ramadhani.